Naam, swala la mwisho kwa leo insha Allah. Muulizaji anasema, imamu akisalisha sauti kubwa mpaka nyumbani, nikikaa chumbani ukumbini nasikia, sasa naweza kufuata anavyosalisha imamu? Jawabu, ikiwa muulizaji anakusudia mwanamke, basi mwanamke hawajibiki kupanga safu kwa mujibu wa wenye ilmu, kwa maana hata akiwa peke yake nyuma ya safu anaweza kusali peke yake, tofauti na mwanamme. Mwanamme ikiwa safu iliyokuwa mbele yake haikukamilika, akisali peke yake akaanzisha safu mpya, sala yake inabatilika. Ama ikiwa safu iliyokuwa mbele yake imekamilika, basi kuna kauli inaruhusu kwamba yeye anaanzisha safu peke yake, na wengine wanamwamuru amvute mmoja katika waliopo katika safu ya mwisho ili asimame naye, asisimame peke yake. Pana khilafu katika suala hilo, lakini kauli inaruhusu ikiwa safu ile imeshajaa yote kuanza peke yake ipo, na hiyo ndiyo kauli ya Sheikh Al-Allama Al-Qanubi hafidhahullah wa raah. Ama kuhusiana na mwanamke, mwanamke anaruhusiwa kusali peke yake hata ikiwa hakuna mwingine wa kusimama naye katika safu, yeye anaweza kusali peke yake nyuma ya safu za wanaume ikiwa pahala aliposimama ni penye kusaliwa na wanawake, na wao wanasali nyuma, safu zao ni nyuma, na hata wakiwa ni mbali kuliko, yani wakiwa mbali na safu za wanaume, haiathiri kitu katika sala yao, kwa vile Mtume sallallahu alayhi wasallam aliruhusu mwanamke apange safu peke yake nyuma ya wanaume. Kwa hiyo kwa vile mwanamke hawajibiki kupanga safu, ingawa akiwepo wanawake zaidi ya mmoja, inapendelewa wasimame safu. Basi fatwa ya Samahat mufti wetu mkuu wa Oman Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah raa amesema hata akiwemo nyumbani mwake mwanamke, ikiwa nyumba ipo nyuma ya safu za wanaume, kwa maana haiko mbele ya safu za wanaume, lakini iko upande wa nyuma, safu za wanaume zitakuwa ziko mbele. Kwa hivyo, na kama hapana masafa makubwa, isiwe nyumba iko mbali sana, ingawa anaisikia sauti, lakini ikiwa nyumba iko mbali sana na msikiti, mfano pana njia zinapita magari na hivi yuko upande wa pili wa njia, hiyo itakuwa iko mbali. Lakini kama iko karibu na msikiti na ikawa iko upande wa nyuma, kwa maana nyumba yake iko nyuma ya safu za wanaume, basi Samahat mufti wetu mkuu wa Oman anasema inamfalia mwanamke kufuata jamaa hiyo, vinginevyo itakuwa haimfalii kama nyumba iko mbele ya safu za wanaume au ubavuni wa safu za wanaume au iko mbali sana na msikiti, basi itakuwa haimfalii kuunga jamaa yao. Wallahu alam. Kwa hivyo tutamalizia kwa suala hili mpaka wiki ijayo insha Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanikishe kutenda yale yanayomridhisha na kuacha yale ambayo ameyaharamisha, na atufanikishe katika kila la kheri, na atupe saha na afya mpaka tuweze kukutana tena katika wiki ijayo insha Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.